بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babun fil istiqama. Tulieleza katika kikao kilichopita maana ya istiqama na mengineyo yanayofungamana na istiqama, na leo biidhnillah taala tuanza na kueleza aya alizozitaja Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya huu mlango. قال رحمه الله تعالى: قال الله تعالى: فاستقم كما أمرت. آية 112 ya suratu Hud. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia fastaqim kama umirta, ay dawim ala aliltizami بالطريق المستقيم أيها الرسول كما أمرك الله. Dumu katika kulazimiana na njia iliyonyooka ewe mtume, kama vile alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Famtathil awamirahu wajtanib nawahiyahu, basi simama katika njia sawa kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo aliyokataza. Aya ikiendelea, waman taba ma'aka, ay waliyastaqim man taba ma'aka min almu'minin, na pia wasimame katika njia sawa iliyonyoka wale waliotubu pamoja na wewe katika waumini. Innahu bima ta'maluna basir. Kabla ya hapo, wala tatghaw, ay wala tatajawazu alhadd biirtikabi almaasi, wala msipite mipaka kwa kufanya maasi. Innahu bima ta'maluna basir, kwani hakika yeye Allah kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuyaona, ayaona yote mnayotenda. Na hapa ni kama Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha pia katika sababu za alistiqama, arrujuu ila Allah, at-tauba. Taja waman taba ma'aka, kutubia na kurudi kwa Allah. Kadhalika almuraqaba, kuzungumzia huko nyuma babu almuraqaba, innahu bima ta'maluna basir. Kwa muraqaba, mtu akahisi kuwa Allah amuona kwa yale aliyotenda na anayoyafanya, bila shaka huyo atasimama katika njia ya sawa. Hii ni aya ya kwanza aliyotaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Aya nyingine ambayo ni kama aeleza fadhila ya mtu kusimama katika njia ya sawa katika maisha yake ya dunia, kataja aya waqala ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، أي إن الذين قالوا ربنا الله لا رب لنا غيره، wale waliosema kuwa Mola wetu mlezi ni Allah, hatuna Mola mlezi asiyekuwa yeye. Thumma istaqamu, wao wakasema rabbuna Allah thumma istaqamu, ay wastaqamu ala imtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, kisha wakasimama sawa sawa kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Tatanazzalu alayhim almalaikatu ay inda ihtidarihim, wakati watakapokuwa katika hali ya kuondoka duniani, wakiwa roho zao zatolewa, basi watashuka malaika wakati huo, malaika wa khairi, malaika wa rahma, qailina lahum, wakiwa waambia alla takhafu wala tahzanu, ay la takhafu min almaut wala mimma ba'dahu, msiogope mauti wala usiogope kile kitakachokuja baada ya hapo, kile kitakachokuja mbele yako pia usiogope. Wala tahzanu ala ma khallaftum fi dunya, wala msiwe na huzni kwa kile mlichokiwacha duniani. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna biha fi dunya ala imanikum billahi wa amalikum as-salih, na tuwabashirieni pepo mlioahidiwa kuanzia mkiwa duniani kwa sababu ya imani zenu na matendo mema mliyokuwa mkiyafanya. Abshiru bil janna. Na hii ndiyo hali atakayokuwa nayo mu'min waqt al-ihtidar, wakati ile roho yake inapotolewa. Kisha wale malaika wataendelea kuambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, ay nahnu awliyaukum fil hayati dunya faqad kunna nusaddidukum wa nahfadhukum, sisi ndio wasimamizi wenu katika uhai wenu wa dunia. Mlikuwa hamtuoni tu, lakini tulikuwa pamoja na nyinyi tukiwaongoza, tukiwahifadhi. Wa nahnu awliyaukum fil akhirah, na kadhalika sisi ni wenzenu, tuko pamoja na nyinyi pia akhira. Fawilayatuna lakum mustamira, ule usimamizi wetu kwenu nyinyi ni wenye kuendelea. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, ay walakum fil jannati ma tashtahihi anfusukum min almaladhati washahawat, namuna nyinyi katika pepo ya Allah kile kinachotamani nafsi zenu katika vile vilivyokuwa na ladha nzuri, vyakula mbalimbali, kadhalika matamanio ya nafsi yoyote mnaotarajia au mnamotamania mtayapata ndani ya pepo hiyo. Walakum fiha ma tad'un, ay ma tatlubunahu mimma tashtahunahu, na kila mnachokitaka huko peponi mtakipata, kila mnachokitamani peponi mtakipata. Nuzulan min ghafurir rahim, ay rizqan muhayyaan lidhiyafatikum min rabbin ghafurin lidhunubi man taba ilayhi min ibadihi rahimun bihim. Yote haya ni riziki mumeandaliwa kwa ajili ya kukirimiwa nyinyi mkiwa ni wageni. Anayewakirimu ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa kusamehe madhambi ya wale wenye kutubia katika waja wake, tena mwenye rehma juu yenu. Hii ndiyo hali ya mu'min atakapokuwa yuondoka duniani, kinyume na wanavyoondoka kufaru na watu waovu Wakijiwa na malaika wa adhabu. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Lau kama ungeliona wewe, basi ungeliona jambo la kutishia sana pale malaika wanapotoa roho wale waliokufuru, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, huku roho zao zatolewa, huku wapigwa katika nyuso zao na maungo yao, na roho yatolewa. Wewe waweza kuona kufa kwa mtu ni sekunde kadhaa tu, roho hiyo ishatoka, lakini kumbe kumepita mambo pale, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanallah. Sema kufa na amani mwenyewe, mara moja ushakufa. Anayejua habari zake pale yeye. Kweli alikuwa kafiri, lakini mara moja ankufa, hata tukumuona akipata taabu. Sababu yale sasa ni mambo ya akhira, ni ghaib. Mimi na wewe hatuoni pale kinachofanyika. Pamoja na kuwa wakati mwingine wale wanaotolewa roho huzungumza. Namsikia mmoja daktari azungumza, aeleza tukio la ajabu aliloliona. Asema ameitwa kwa mgonjwa, ule mkono wake ile sehemu aliyowekwa sindano ya kutiwa maji infection, kwa hivyo atakana abadilishiwe awekewe kwenye mkono wa pili. Yule daktari asema, wakati mimi namshika mkono yule mgonjwa, na nilikuwa naye muda mrefu alikuwa pale hospitali zaidi ya miezi 6 amelazwa, na tulikuwa tukizungumza naye, wanijua. Nikimshika ule mkono wa pili sasa kutafuta ule mshipa, so mimi daktari fulani, na amwambia usijisumbue, huo mshipa huwezi kuupata. Amwambia wacha nitafute hapo kuna mshipa. Asema hivi ninavyozungumza nawe nawaona malaika wa adhabu, mimi nafa. Asema yuwazungumza hivi, sema nawaona malaika wa adhabu, wewe huwaone, mimi nawaona hao. Alikuwa mtu muovu. Mara akasema ikupita kipindi akakata roho pale pale, hakukaa sana. Nasallallahu husnul khitam. Yani si jambo ambalo mimi na wewe tuweza kuwa tuliona kwa macho. Yule mgonjwa mwenyewe azungumza haya maneno, na wakati anapotolewa roho, yule anayetolewa roho ndio yuwaona kile ambacho mimi na wewe hatuoni. Kila mmoja itafika wakati wake ataona. Kwa yule anayeishi katika istiqama, katika msimamo wa sawa sawa, hii ndiyo hali yake. Tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Wafikiria katika hali nzito kama ile, kisha uone malaika wa rahma wakwambia usiogope, usiogope, huku unakokwenda kubora zaidi kuliko unakotoka. Watoka kwenye jumba la mitihani, maradhi, sio mwana huku maradhiki, huyu wakuudhi yule, wewe enda kustarehe, kwisha, tosha. Yale uliyotenda yale Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia pepo. Wewe unaje? Bas خلاص, apata utulivu, aondoka kwa amani duniani. Sallallahu ja'alna minhum. Aya inayofuata akataja aya suratu Al-Ahqaf. Qala wa qala ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah la rabba lana ghayruhu, wale waliosema kuwa Mola mlezi wetu ni Allah, hatuna mola yeyote mwingine isipokuwa yeye.
Thumma istaqamu ay ala al-imani wal amal salih, kisha wakasimama katika msimamo wa sawa, wakawa na imani na wakatenda mema. Fala khawfun alayhim fima yastaqbilunahu fil akhirah, basi hawa hawatakuwa na hofu katika kile kinachowakabili katika akhira. Wala hum yahzanuna ala ma fatahum min hudud ad-dunya wala ala ma khallafuhu waraahum, wala hawatakuwa na huzni katika kile kilichowapita katika mambo nasibu za kidunia, wala kile walichokiwacha nyuma. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun, ay ulaika almawsufuna bitilka as-sifati, hao waliosifiwa kwa sifa hizo, ashabul jannati ni watu wa peponi, makithuna fiha abada, watakaa ndani ya hiyo pepo milele. Jazaan lahum ala a'malihim as-salihah allati qaddamuha fi dunya, na haya ni malipo kwa yale matendo mema waliyoyatanguliza hapa duniani. Kwa hiyo jambo la istiqama ni jambo ambalo lina fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatosheleza kuwa anayejipamba nalo ameandaliwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. صحابة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه أسمى nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, qul li fil islam qawlan, niambie katika Uislamu maneno, la as'alu anhu ahadan ghayraka, sitamuuliza yoyote baada yako. Yani nieleze maneno ambayo ukiniambia yatanitosheleza mimi, nisiwe nitauliza mtu yoyote mwingine kuhusu jambo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami' al-kalim, bimaana azungumza maneno machache lakini yabeba maana kubwa sana. Ili suala si mchezo. Mtu akakwambia nipe kauli katika Uislamu, sitamuuliza yoyote baada yako, utaanza wapi utamalizia wapi? Qala qul amantu billahi thumma istaqim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno machache, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah, bimaana kuwa na iman, kisha usimame katika njia ya sawa. Na hapa ni kama kufanya talkhis ya maana innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qul amantu billahi thumma istaqim. Na istiqama ingia ndani yake kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo. Kwa hiyo wewe kuwa mu'min kisha ufuate maamrisho ya Allah, ujiepushe na makatazo. Kamkusanyia dini yote katika maneno machache kama haya. Mimma yustafadu min alhadith, awalan hirsu as-sahabati radiyallahu anhum ala talab an-nasiha. Hirsu as-sahabati radiyallahu anhum ala talab an-nasihati wa ta'allumi ma yanfa'uhum. Tunaona hapa pupa ya masahaba katika kutaka nasaha na kujifunza kile kilicho na manufaa na wao. Walikuwa wakiuliza maswali yana manufaa makubwa katika maisha yao. Hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala talabi an-nasihati wa ta'allumi ma yanfa'uhum. Pupa ya masahaba katika kutaka nasaha na kujifunza kile kilicho na manufaa na wao. Narudia mara ya mwisho, hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala talabi an-nasihati wa ta'allumi ma yanfa'uhum. ثانيا الإيمان هو الأساس للعمل.
Iman ndiyo msingi wa matendo yote anayofanya mja. Al-imanu huwa al-asasu lil'amal. Imani ndiyo msingi wa matendo anayofanya mja. Bimaana matendo anayofanya mja hayatakubaliwa mbele ya Allah isipokuwa kwa kutimiza sharti la imani. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, angalia sharti wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kwa hiyo sharti la kukubaliwa hayo matendo mema lazima awe na imani mja. Faida ya tatu, ahamiyatu listiqamati walmudawamati ala at-ta'at. Ahamiyatu listiqamati walmudawamati ala at-ta'at, umuhimu wa istiqama, kuwa katika msimamo wa sawasawa, walmudawamati ala at-ta'at, na mja kudumu katika taa, kudumu katika taa. Ahamiyatu listiqama walmudawamati ala at-ta'at, ahamiyatu listiqama walmudawama ala at-ta'at, umuhimu wa kuwa na istiqama na kudumu katika taa. في الحديث دلالة ظاهرة على فصاحة النبي صلى الله عليه وسلم وأنه أوتي جوامع الكلم. في الحديث دلالة ظاهرة، katika hii hadithi kuna dalili ya wazi kabisa ala fasahati nabii sallallahu alaihi wasallam, dalili ya ufasaha wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa annahu utiya jawami' al-kalim, na kuwa amepewa jawami' al-kalim. Jawami' al-kalim ni kule kutamka maneno machache lakini yakawa na maana kubwa sana. Sababu haya maneno aliyomwambia huyu sahaba, qul amantu billahi thumma istaqim, kwa maneno haya machache ametaja dini yote hapa ndani yake. في الحديث دلالة ظاهرة على فصاحة النبي صلى الله عليه وسلم وأنه أوتي جوامع الكلم. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.